Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Ni Jumaa ya Machi 29 mwaka 2019. MCL Matukio inakuletea muktasari wa habari kubwa zilizojiri hii leo. Jina langu ni Alex Malanga. Karibu. Jaji wa Mahakama Kuu Dodoma Latifa Mansur amekubaliana na uamuzi wa Spika wa Bunge Job Ndugai kumvua ubunge Joshua Nassari, mbunge wa Arumeru Mashariki. Jaji Mansur ametumia dakika 44 kusoma maelezo yaliyomweka katika wakati mgumu Nassari. Machi 14, 2019, Ndugai aliandikia Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC barua akieleza kuwa Nassari amepoteza sifa ya kuwa mbunge baada ya kutohudhuria mikutano mitatu mfululizo bila kutoa taarifa. Akisoma uamuzi huo hii leo Ijumaa, jaji huyo ametumia kifungu cha 5 kifungu kidogo cha 4 kuwa Nassari alipaswa kupeleka malalamiko yake kwa katibu wa bunge wala si kama alivyofanya. Aliyekuwa mkurugenzi wa mipango, ufuatiliaji na tathmini wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU, Kulthum Mansur amepandishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam akikabiliwa na makosa manane likiwemo la utakatishaji wa fedha wa shilingi bilioni 1.4. Kulthum amepandishwa kizimbani leo akitokea kituo cha polisi cha Oysterbay jijini Dar es Salaam ambako alikuwa mahabusu toka jana alipokamatwa kwa tuhuma hizo. Kigogo huyo amepandishwa mahakamani ikiwa ni siku moja imepita tangu Rais John Magufuli alipotaka uongozi wa TAKUKURU kueleza wamefikia wapi kuhusu mtumishi wao ambaye amekuwa akilalamikiwa na wafanyakazi kwa kuwauzia viwanja hewa watumishi wenzake. Awali, naibu mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU Brigadia Jenerali John Mbungo aliwataarifu waandishi wa habari kuwa uchunguzi dhidi ya Kulthum Mansur umekamilika.
Tuhuma zinazomkabili ni kama ifuatavyo. Mnamo mwaka 2012 mtuhumiwa huyo akiwa mwajiri wa TAKUKURU kwa cheo cha mkurugenzi wa mipango, ufuatiliaji na tathmini, aliwajulisha watumishi wa TAKUKURU akidai kwamba analo eneo kubwa la ardhi analolimiliki kihalali katika eneo la Bagamoyo mkoani Pwani na kwamba anataka kuwauzia viwanja watumishi kwa utaratibu wa kulipia fedha taslim au kwa kulipia kidogo kidogo kwa wale watakaohitaji. Viwanja hivyo ambavyo vilikuwa vya ukubwa tofauti tofauti vilikuwa vikiuzwa kwa thamani ya kati ya shilingi milioni 5 na milioni 7.
Na tuhitimishe kipindi cha MCL Matukio kwa kuangazia yaliyojiri katika michezo. Wachezaji wa timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars wamefanya mazoezi kwenye uwanja wa JMK Park Mnazi Mmoja leo tarehe 29 mwezi wa 3 2019 kujiandaa na mchezo wa kutafuta tiketi ya kucheza Olympic dhidi ya DRC Congo, mchezo utakaochezwa Aprili 5, 2019 uwanja wa Taifa na marudiano Aprili 9, 2019 huko DRC Congo. Baada ya mazoezi hayo, wachezaji wa timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars walirejea kupata chakula cha mchana kambini kwao Leisure Plaza Bahari Beach. Naam, na kwa habari hiyo ya Twiga Stars tunahitimisha kipindi cha MCL Matukio. Ili kupata undani wa habari hizi, tafadhali pata nakala ya magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Lakini pia tembelea mitandao ya kijamii na tovuti ya magazeti hayo ili uweze kupata habari hizi kwa marefu na mapana. Langu jina ni Alex Malanga. Asanteni.